Uzalishaji wa miche ya kahawa aina ya Kompati kutoka katika taasisi ya utafiti TACRI unatajwa kuwa na matokeo chanya kwa wakulima wa zao hilo, hali ambayo imeamsha ari kwa wakulima.
Wananchi wa wilaya ya Mbozi walipoelimishwa miche hii ya compact na wameona ina uzalishaji mkubwa, kwa hiyo wana hamu kubwa kuipanda na kuinua Mbozi kwa ajili ya kipato cha kahawa. Kwa hiyo ombi letu kama wakulima, tunaomba TACRI waongeze uzalishaji wa mbegu ili wananchi wote weze kuwatosheleza.
Lakini tumekuja leo hii mahali hapa imeonekana kidogo kuna changamoto kidogo, uhitaji ni mkubwa, uzalishaji ni mdogo. Kwa hiyo tunaomba TACRI kama wazalishaji na watafiti wakuu katika wilaya yetu ya Mbozi. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani kama kuna uwezekano mkubwa na wadau wengine ambao wanaweza wakatufadhili.
Baada ya kuelimishwa hii kahawa mpya ambayo ya zao hii ya compact, na watu wamekubali na wameitikia sana. Sasa tunaomba kwamba kama serikali na wadau wengine waweze kutia mkono wao na kuunga mkono serikali na wadau wengine iweze kuwafikia wakulima wengi kule.
Dismas Pangalasi ni kaimu meneja katika kituo cha utafiti TACRI mkoa wa Songwe.
Kwa hiyo mahitaji ya wakulima yamekuwa ni makubwa kuliko ule uwezo wa kugharamia. Na changamoto kubwa ni rasilimali fedha ya kusaidia kuweza kuzalisha miche itakayoweza kwenda kukidhi mahitaji ya wakulima wa kanda hii. Hivyo sisi kama taasisi, wito wetu pia ni kuomba wadau mbalimbali wanao uwezo wa kuweza kushiriki katika zoezi hili la kusaidia uzalishaji wa miche hii ya kisasa.
Zao la kahawa ni miongoni mwa mazao ambayo yanatajwa kuliingizia fedha za kigeni taifa, na wilaya ya Mbozi ni miongoni mwa wilaya ambazo zimepewa heshima na kutambulika kiuchumi kutokana na zao la kahawa.